Limetajwa mara 85 kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Alafu mara tatu tu ametajwa Roho Mtakatifu katika Isaya 61:10, 63:10 na 11, na kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 11. Usinifiche uso wako wala Roho wako Mtakatifu usinitenge nao. Katajwa mara tatu tu. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa nini ametajwa hivyo? Kwa sababu bado Yesu alikuwa hajadhihirishwa. Kwa hiyo Yesu anapozaliwa, anapoanza utendaji mpaka anapokufa, kabla hajafa sasa, zinaitwa zama za Mungu Mwana za kwake yeye. Lakini kabla hajafa anaanza kumwelezea, kuwafunulia watu, wanafunzi wake juu ya habari ya Roho Mtakatifu, ya kwamba kuna dude linakuja. Huyo ndio bulldozer. Acha ule ndugu yake Mwafilombe wa kule Kawe, huyo Roho ndio bulldozer, anang'oa tawi mpaka shina, hakuna kinachomshinda. Hiyo ndio skalaveta yenyewe. Kama kuna mmoja aliibukaga sikaishia wapi, anajiita nabii mguu wa tembo. Nikamwambia wamama, hivi we tembo mama akukanyaga utakuwa hai? Na maombi yake anakanyaga kanyagwa tumboni hapa, kunatia akili mama nani, unatapika pilau lote. Kuna vituko kabla Yesu hajarudi tutaviona vingi. Mimi ndio maana nawaambia watu tulieni sehemu moja. Sijui kama naongea na mtu. Tulia sehemu moja ambapo unapata chakula fresh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anapotaka kuondoka sasa, anapokaribia kuondoka, ndio anamzungumzia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kiwango, kwa nafasi katika nyakati hizi, Roho Mtakatifu yupo kiutendaji kwa 100%. Yesu hayupo duniani. Leo ngoja niwavuruge, alafu niwaache mkiwa na maquestion mark kibao, alafu na yeye kwetu kwa mke wangu. Haleluya. Hata ukinuna naondoka waone. Bwana asifiwe. Kiutendaji yuko 100%. Sikiliza, iko hivi. Yesu ni muombezi wetu kwa Baba juu mbinguni. Roho Mtakatifu ni muombezi wetu kwa Baba duniani. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kinafasi, Roho Mtakatifu yupo kiutendaji kwa 100%. Na Roho Mtakatifu haji kufanya jambo jipya. Roho Mtakatifu anakuja kuyaendeleza yale ya Yesu. Kama Yesu aliokoa, Roho Mtakatifu anaokoa. Kama Yesu aliponya, Roho Mtakatifu anaponya. Kama Yesu alifufua, Roho Mtakatifu anafufua. Tatizo tofauti na wapi? Yeye hana mwili, mwili wake ni wewe. Naongea na mtu.
Amen.
Haleluya. Nisomee kitabu cha Yohana sura ya 14. Wewe mzee sana. Nisomee Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Sura ya 14 mstari.
Anzia mstari wa 16. Nisikilize vizuri. Unanielewa? Upo na mimi?
Amen.
Unga mkono hivi kama uko na mimi. Umeshafika Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Amen. Amen.
Aya, huyu atakuwa anasoma, sisi tunarudia nyuma yake. Soma mstari wa 16.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Ndio.
Nami nitamuomba Baba.
Nami nitamwomba Baba.
Mbona msemi?
Nami nitamuomba Baba,
Nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Weka shikilia hapo. Yesu anasemaje? Atamuomba nani?
Baba,
Atupe
msaidizi.
Manake kama ni msaidizi mwingine, Yesu alikuja kutusaidia sisi, lakini alikuja katika mwili. Tunaenda sawa? Kwa hiyo anaposema nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, manake huyo mwingine Atakayekuja kwenu atakaa wapi?
Ndani yetu.
Hivi nina watu darasani hapa.
Amen.
Atakaa wapi?
Ndani yetu.
Yetu.
Neno msaidizi kwa lugha ya Kiyunani parakletos, lenye maana aliyeitwa kuja kusaidia. Kwa hiyo anamuita aje msaidizi kutusaidia sisi. Anasema atakaa ndani yetu. Alafu anafanyaje akikaa ndani?
Hata atakaa ndani yetu hata milele.
Hata nini?
Milele.
Manake Roho Mtakatifu atuachi. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3 na miezi mingapi?
Miezi 6.
Halo, ni msomi Biblia. Msomaji Biblia. Alikaa miezi mingapi? Miaka 3 na miezi mingapi?
6.
Miezi 6. Alafu akafanyaje?
Akaondoka.
Akaondoka. Lakini Roho Mtakatifu atakaa, manake atakuwa wapi? Wapi? Sasa huyu anayemfungia kwenye chupa wamemtoa wapi?
Kuzimu.
Wamemtoa kuzimu. Kuna mmoja Mtwara alikunywa hayo maji na hiyo anointing, akaanza kuharisha kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili. Ndugu yake akaja kuniambia amekunywa maji sijui ubavuni wa Yesu na mafuta ya upako analisha. Na mimi nikasema nitamwambia Yesu alishe mpaka utumbo utoke. Si hataki kuamini. Na nyinyi mnaendaga eti mama nani unacho kile kitu cha Haleluya. Atakaa ndani yenu hata milele. Maana Roho Mtakatifu akuachi.
Ndio.
Nitamuomba Baba hawape msaidizi Parakletos mwingine. Neno mwingine lina maana linatamkwa Alon Kiyunani, likimaanisha mtia nguvu, mshauri, mwombezi, wakili. Naongea na mtu pale, anatuletea msaidizi mwingine atakayetuombea, atakayetushauri. Roho ya ushauri itakaa juu ya hilo tawi. Tunaenda sawa? Ana maarifa, manake atakufundisha. Wakili atakutetea, atakufundisha Roho Mtakatifu. Sasa angalia kitu ambacho kinachotokea sasa hivi katika kanisa la leo. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17. Ndiye Roho wa kweli.
Anamtaja sasa ndiye nani?
Roho wa kweli.
Maanake kama kuna kweli, roho wa kweli, ina maana kuna roho wa uongo.
Ndio.
Haiwezekani iwepo kweli bila kuwepo uongo. Kweli ipo kuondoa uongo. Kweli ipo kuaibisha uongo. Tunaenda sawa sawa? Ndiye Roho wa Endelea.
Kweli.
Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Yaani Roho Mtakatifu sio kwa kila mtu. Roho Mtakatifu ni kwa wale ambao wamekubali kuacha vyote, wakasema msalaba mbele, dunia nyuma. Hao ndio wana haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Ulimwengu haufanyaje?
Hauwezi kumpokea.
Mbona hamuitikia msemi? Kumbe sawa, tutaelewana baada ya muda sio mrefu. Endelea mzee baba.
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Kwanza haumuoni, pili haumtambui, bali ninyi mnafanyaje?
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Ninyi mnafanyaje?
Mnamtambua.
Neno kumtambua ni kumpa heshima yake na thamani. Unajua tulipokosa lilipofanyika pale bustanini Edeni, mwanadamu alipoteza thamani na akapoteza nafasi ya Mungu ndani yake. Haikuwezekana Yesu kuja, manake anakuja kukaa wapi?
Inawezekana Roho Mtakatifu kuja kukaa, ilazimu kwanza atengenezewe mazingira, atafutiwe sehemu ya kukaa. Ndipo Yesu juu mbinguni akiwa na watu wengine kina malaika juu, Baba anauliza ni mtume nani ulimwengu? Gabrieli alinyamaza, maselafi walinyamaza, akasema huyu mwamba nitume mimi Baba, nitaenda. Manake anaenda nini? Anaenda kutengeneza tena nafasi ya Roho Mtakatifu. Hata nitaendaje? Gabrieli, sikiliza, nenda kampe mjumbe Mama Mariamu, nimepata chombo cha kunitengenezea mwili. Alafu anakujaje? Nitaenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Manake kosa ambalo lilifanyika bustanini ilikuwa kosa limefanyika mwilini likaleta shida rohoni. Kula ni tendo la mwilini. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Kosa la mwilini likaleta shida rohoni. Ndio maana mtihani aliyoupata Adamu akafeli, mtihani huo huo kaja kuupata Yesu. Kaliupata wapi? Kwenye Luka sura ya 4. Badili mawe yawe nini?
Mkate.
Na leo nachosema, inawezekana nikawa nakufundisha kitu kigumu. Nyie watu mpo?
Tupo.
Mligwashi Bengwe nikina wankema wagosha na baba mleo. Punga mkono hivi kama uko na mimi. Mtihani aliyofeli Adamu wa kwanza, huo mtihani akarejeshewa Adamu wa pili Yesu. Alirejeshewaje? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili haya mawe yawe mkate. Manake angeyabadilisha, angemwambia kula, tayari ameenda, ingeisha hiyo. Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwepo ndani, akamwambia, mwambie huyo mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Kwa nini sasa anateswa? Manake anaushughulikia mwili ambao ndio ulileta tatizo. Anaushughulikia, unasulubiwa mwili ili roho ipone. Rapakosakata yabo seketere bakoria. Ndio Roho Mtakatifu, asante. Rakasikataraba. Baba ananiambia hawakuelewi.
Unaelewa sana. Nakuelewa.
Walio rohoni ndio wanakamata hiyo. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie.
Amen.
Ndio sasa anapotaka kuondoka anawaambia, nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui. Kuna kitu Roho Mtakatifu alinifundisha. Samahani, naomba dada aliyeolewa akazaa mtoto aje hapa mbele, naomba maiki. Wanaogopa. Ambaye ameolewa amezaa watoto hapa, mpe huyu maiki. Biblia inasema ulimwengu haufanyaje? Haumtambui wala haumuoni. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Elisha.
Elisha. Baba Elisha yuko wapi?
Elisha atengana.
Mlishatengana. Sawa, haina shida. Ila kwa mfano huu utanielewa. Sawa. Unaitwa nani?
Regina Safari.
Regina. Regina, ulijuaje una mimba?
Kwa ishara ya kutapika.
Kwa ishara ya kutapika. Kwa hiyo ulipokuwa unatapika,
Bwana wewe ni uongo bwana. Kwani kila anayetapika ana mimba bwana?
Tutakamatana tu. Kwa ishara ya nini? Ya kutapika. Sawa. Kwa hiyo ulipokuwa unatapika ukajua una mimba.
Na kuchukia chakula.
Na kuchukia chakula ambacho ulikuwa unakipenda mwanzo.
Amina.
Ehe. Baada ya hiyo hali kutokea ukafanyaje sasa? Ndio ukaenda hospitali.
Amen.
Alafu ukafanyaje hospitali?
Chukua kipimo.
Ulivyochukua kipimo
Nikapima mkojo.
ukapima, wakasemaje? Imo.
Amina.
Sasa ngoja nikuulize Mama Elisha. Naomba ushike, kuna kitu Mungu mimi alinifundisha juu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kupima ukajua una mimba.
Maana ilionekana mistari miwili.
Si ndio akasema tayari kwamba hii imeenda. Majaruba yamekuchanua mpunga. Si ndio?
Amina.
Kwa hiyo siku hadi siku ilivyokuwa unaendelea, tumbo lako lilikuwa linarudi ndani tu, Lilikuwa inafanyaje?
Hapana, linaenda mbele.
Linaenda mbele. Halafu sasa chakula kikawa kinafanyaje?
Ikawa na uafadhali, nilikuwa natamani ambacho nilikuwa nakichukia, nilikuwa natamani kula.
Lakini mwanzo unakichukia.
Nilikuwa nakichukia.
Kwa nini ulikuwa unakichukia?
Vimeingia viumbe vingine.
Umeona hiyo point? Umeelewa? Yaani ilipotungwa mimba, badiliko la ndani likatokea nje. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Ulimwengu haumtambui, ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu tusaidie. Umeelewa nachosema? Ungemuuliza Mama Elisha, hilo tumbo umebeba nini? Asingekuambia tikiti, angesema mimi ni mjamzito, maana anatambua amebeba kiumbe. Tunaenda sawa? Ilipofika miezi 5 6, kalikuwa kanacheza ka Elisha ndani.
Kanaruka ruka.
Kanaruka. Kwa nini uchukui mchi ukakatandika? Tulia. Kwa nini?
Hauwezi ukakatandika.
Kwa nini? Sikana kusumbua.
Isikaa muondano utakapigaje?
Unakapiga hivyo hivyo tu. We.
Konzi.
We.
Amina.
Umulaga wewe. Kwa nini?
Hauwezi.
Kwa nini hauwezi?
Kwa sababu kimo ndani ya tumbo.
Kimo ndani ya tumbo na utakiumiza.
Amina.
Ni kitu cha thamani umebeba.
Amina.
Umeelewa pointi yangu? Roho Mtakatifu akiwa ndani utaelewa. Na badiliko litaanza ndani kuja nje.
Ndio.
Alinifundisha hivi, mwangalie mke wako. Nikawa namwangalia. Asante Mama Elisha.
Amina.
Mungu akubariki sana. Waongezeke wengine
Saba.
11. Sema amina.
Amina.
Akiwa na nani? Hajaolewa.
Haleluya. Haleluya. Akaniambia hivi, unamuona mke wako? Nikamwambia Roho Mtakatifu, namuona. Tunaenda wapi hapa? Kliniki Muhimbili. Kwa sababu havai viatu vya mchuchumio. Si ndio mkishaga kuaga vile, utakiwa zile skonkoko zile. Utakiwa uvae flat. Akaniuliza swali, unavyomuona huyu anavyotembea, ndivyo alivyokuwa anatembea? Nikamwambia Roho Mtakatifu zamani alikuwa anatembea kwa madoido, anatikisa na bodi. Sasa hivi anatembea utafikia anafagia barabara hivi. Na tumbo liko mbele. Na anapokwenda lenyewe linaenda hivi. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ya hiyo mimba. Akasema ndivyo nilivyo mimi. Nikiwa ndani yako utaelewa kwamba niko ndani, na badiliko itatokea nje, na wa nje watajua kwamba wewe uko na Mungu. Ndicho ambacho walimshangaa Petro, wakasema hata kutembea kwake anaonekana ni mwanafunzi wa Yesu, maana Roho aliposhuka aligeuza, akapindua, akawa sio Petro yule, akawa Petro mwingine. Na kuombea kwa Bwana kabla Baba hajarudi, akupindue, akugeuze, uwe mtu mwingine. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sasa wengi unakutana kwamba amejazwa Roho Mtakatifu, muuni tu, mbea, muongo, mwizi.
Malaya mkubwa.
Tena mimi kabla sijaokoka nilikuwa natembea na dundika. Yaani ukiniona natokea kule unajiuliza, ni mbiti, ni mbiti, si mbiti, bata mpata masi, putu kibutu tu, sielewe kifisi, si fisi, mtu si mtu. Nilikuwa navaa vinguo vya huku. Si unajua ukiona beba vyuma.
Alafu na singlet. Alafu natembea hivi. Kibega kiko chini. Nafikiri gari imekata center bolt. Nilipokutana na huyu mwamba huyu sasa. Kwanza nilikuwa navaa nguo hazinitoshi. Mashati makubwa mpaka naokoka nilikuwa navaa hivi. Nikipita kwenye kibatari kandili kinazimika. Swali kama mfuko ule wa mashine wa unga ule. Nikikosa shuka na ingia huko ndani na lala. Roho alipoingia ndani akaanza kubadilisha vitu taratibu. Mimi nilikuwa siongei bila tusi. Kidogo mama yako hivi, kidogo mama yako hivyo, ndio kiunganishi. Roho alipoingia akaondoa hivyo vyote. Ndio utaelewa Isaya anaposema nilipokutana na Mungu alipokufa mfalme Uzia na nilimuona Bwana. Akasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Ukikutana na Roho Mtakatifu nikio utaanza kuona dhambi zako, unaanza kushughulikia. Ngoja nikuulize mama nani? We mama nani? We mama nani? Afu mbona kuita umenyamaza? Wale jirani zako unajua nao vizuri. Wengine mpo kanisani humu mnachukiana. Huu roho gani sasa tuliye naye? Ni Roho Mtakatifu yupi huyu? Roho anasema, Yesu anasema ulimwengu haumtambui. Wewe mwangalie Petro. Sasa huyu anafanana na Yesu huyu. Sasa mimi hata simjui. Ndio angalia hata kutembea kwake. Na ndio Roho Mtakatifu anayetutofautisha sisi wa Kristo na wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu jana kaagana na hiyo hapa. Haleluya. Ndio anakuja kututofautisha. Sikia, Mungu aliposhuka, alipokuwa kwa kina Danieli, pamoja na kwamba wakiwa Babylon utumwani, aliwatofautisha. Aliwatofautisha. Mfalme anaota ndoto, wanakuja waganga, wanakuja maamiri kutoa tafsiri, wanashindwa. Anaambiwa hivi, yuko mtu hapa ambaye ndani yake kuna roho bora. Nani? Danieli aitwaye Belteshaza. Halafu anaitwa Danieli, anaenda kutoa tafsiri ya ndoto ya mfalme, kazi ya Roho Mtakatifu akiwa ndani. Na ndio maana mimi nawaambia kwa watu hivi, nawaambiaga hata wachungaji na maaskofu, acheni kupiga kelele, tunataka kazi, tunataka kazi ithibitike. Na hiki kipindi ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Hii ndio dhama za Roho Mtakatifu. Kuna watu wataimba, pepo zitatoka. Kuna watu wataimba, watu watajazwa Roho. Kuna watu watahubiri, viwete watainuka. Kuna watu wapo. Nawaambia hivi, ili neno mtalikumbuka. Roho atatumia vinywa vyenu, baadhi yenu hapa. Mtashangaa. Utafika mahali tu, bwana, hapa kuna msiba, tumealika kwaya yenu, ataimba mtu tu wimbo wa kuabudu, maiti itafufuka. Nasema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unaweza ukaona naongea tu, lakini Roho aliponiambia nalitaka kanisa, nataka vijana mahali kokote nitakapokwenda wafundishe vijana habari zangu, nataka nifanye mapinduzi ambayo dunia itaelewa yuko Mungu. Na akaniambia usitishike na manabii wa uongo, usitishike nao, maana hawana budi kutokea, siku zimeshaisha. Roho anathibitisha neno hilo, siku zimeshakwisha na yanatokea, lakini walio wangu watathibitika. Roho atathibitisha nani Mungu wa kweli, Roho Mtakatifu. Wala usihofu, maana ndio msaidizi tuliyeachiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, kazi yake kubwa ni kuendeleza yale ya Yesu.
Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana sasa Yesu alipokuja duniani baada ya kushakupata mwili, maandiko yanasema alitukomboa. Tunaenda sawa? Akatuhamisha kutuweka kwenye nini? Na akatuosha kwa damu yake ya thamani. Manake alikuja kununulia mwili. Roho Mtakatifu. Waibrania sura ya 10 mstari wa 5. Naomba usome hiyo. Waibrania 10:5.
Amen. Waebrania sura ya 10 mstari wa 5 neno linasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni
Ndio. Ajapo ulimwenguni nani?
asema, dhabihu na toleo hukutaka,
Asema dhabihu na toleo hukutaka, mwili uliniwekea tayari.
lakini mwili uliniwekea tayari.
Manake alikuja kumnunulia mwili Roho Mtakatifu. Iko hivi, roho haina mwili. Tunaenda sawa? Ndio maana shetani ili afanye uchawi wake anatafuta mwili wa mtu. Sijui nimeeleweka hapa?
Amen.
Yaani hata Mungu hana namna ya kumiliki na kutawala ulimwenguni akikosa mwili. Ndio maana akasema mjui ninyi hekalu la Roho Mtakatifu, mjui ninyi hekalu la Mungu. Maana Mungu anakaa huko ndani. Kwa hiyo akikosa mwili, wewe ukimnyima mwili Yesu hawezi kutawala katika eneo lako. Ndio maana Biblia inasema tutatawala pamoja naye. Roho Mtakatifu ndio Mungu pamoja nasi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza 2:5. Petro wa kwanza, tumejengwa ili tuwe nini? Petro wa kwanza. Nitakuacha tu ukale pilau, sio muda mwingi.
Kwanza sura ya mstari wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
5. Ndio.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi, yani sisi ni mawe yaliyo hai.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho.
Nyumba ya Roho, maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo akikaa ndani yetu hatuwezi kufuata matendo ya mwili.
Ndio.
Tunaenda sawa?
Amen.
Hivi ninaongea unanielewa?
Nakuelewa.
Kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani. Roho Mtakatifu, yaani wewe unavyojazwa Roho yuko ndani, ni ile serikali nzima ya mbinguni. Sababu Roho Mtakatifu ndio mwakilishi wa kabineti nzima ya mbinguni hapa duniani. Ndio maana akasema mkinipenda mkanishika, mimi Baba na Mwana tutafanya makao ndani. Roho ndio anakuja kuwakilisha. Roho anaishi ndani yetu. Roho anakaa ndani. Kwa unapotembea hivi unajua kabisa ndio Mama Elisha sasa anaona tumbo linaenda mbele. Anajua kweli mimi ni mjamzito. Hivi wewe unajijua una Roho Mtakatifu? Wakati mwingine ukimuuliza Mama Elisha katoto kalivyokuwa akachezi, alikuwa anapata shida. Mke wangu kalikuwa kasipocheza nampikia chai, namwambia kashtue kwanza na chai ya rangi ya moto. Kakishtuka akifanya, anasema haleluya, kanacheza. Kwa jina la Bwana. Tukiona kamekawia kucheza cheza, tunaenda hospitali. Tunamwambia daktari akacheze akakajamaa huku ndani. Daktari wanafanya yao. Hana baadaye kanaanza kucheza, tunajua kako hai. Sasa wewe Roho Mtakatifu akusemeshi. Una hata habari. Umekaa tu. Roho ni nani anasema? Ni sawa na mgeni akija kwako, ukampokea karibu, ukamwacha sebuleni, alafu wewe uko jikoni umekaa chumbani una chati, ataongea na nani? Roho Mtakatifu ni mgeni, anataka sana ushirika, kuongea.
Yes.
Mjulishe, ongea naye. Anasema mimi sijawahi kumsikia. Nani hajawahi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu? Inua mkono juu. Nani hajawahi kusikia? Unaona kumbe ushasikia. Na ungeniambia hujasikia ningekuuliza uliokokaje? Uliokokaje kama hujasikia sauti? Roho Mtakatifu anasema sana. Aliyekufanya wewe uokoke ni huyo Roho Mtakatifu.
Ulipolisikia neno akasema na roho yako ndani, ndio ukafanya maamuzi kuokoka. Wengine mlikuwa wambea hapa,
Pime.
wengine mlikuwa mnakunywa warwa baraa, wengine mlikuwa wezi mnatandikwa fimbo na sungusungu. Kwa kuna sungusungu Sengerema wanachapa hao wakiiba, jamaa mmoja akichapa akasema, "Bagosha, bagosha nileke nanya," wanamchapa. Lakini huyo mtu nakwambia leo kaokoka. Alikuwa mwizi, na sio kama alikuwa kijana, mtu mzima wa makamo. Roho alipoingia ndani akatofoa ile roho ya wizi. Roho alipoingia ndani yako kilimilimi. Ukijiona bado na vitabia vya mwilini, ujue kabisa yuko nusu hujajaa. Huyo Roho Mtakatifu, Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona. Ndio ile sasa. Kuna mtu jana nilikuwa naongea naye, ndio ile sasa, gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
Vyanifariji,
Ndio mfariji huyo Roho Mtakatifu. Katika malisho ya majani mabichi unafanyaje?
unilaza,
Nilaza kando ya maji ya utulivu.
uniongoza.
Roho Mtakatifu ndiye anaita watu katika utumishi. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayepa. Sikia, ukiambiwa Roho Mtakatifu asemi, huyu anayekuambia ni muhuni, tena mbumbumbu kabisa, yule bumbumbu positive.
Ni mbumbumbu na yeye.
Kwa sababu Biblia inasema walipokuwa wakisali, Roho Mtakatifu akawaambia, nitengeni Amieli Katekela na Samsoni Sungura. Alisema hivyo hakusema?
Alisema.
Alisema. Mambo. Bwana asifiwe. Karibu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kama ni upepo, upepo unawezaje kusema? Eti Roho Mtakatifu ni upepo? We, acha hiyo mambo. Sio upepo, anafananishwa na upepo. Sababu upepo hatuuoni unakotokea. Tunaona matokeo ya miti. Roho akiwa ndani unaona matokeo nje. Mtu anaanza kupenda ibada, mtu anaanza kupenda maombi, mtu anaanza kupenda wenzake. Nini? Roho Mtakatifu anapoingia ndani anazalisha tunda la upendo. Nilikuwa namwambia Yesu, mimi nilichukia wanawake wote duniani, nilimpenda mama yangu peke yake. Unaweza hiyo? Kipindi hicho naruka disco vumbi na kisha kina Shagedele ya Shaboko huko, nikapataga mwanamke ndio likawa baby, it's me baby, jamani no me baby. Likaniibia vitu vyote, ndio naenda kuokoka sasa. Nikapata hasira kweli mpaka naokoka, nilibeba moyoni. Sema usimwachie. Kuna siku alinipiga nikavuja damu, watu wakasema mwamba leo kapatikana anapigwa na mwanamke. Lakini Roho aliingia ndani, alibadilisha hivyo vitu. Nikaamua kufika hatua natembea. Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha namna ya kusamehe. Nikaja kutendewa jambo na mtumishi kabisa, tena alikuwa na mshengo na yupo kanisani mpaka leo. Nikasema huyu ndio simsamehe. Roho akanifundisha kusamehe. Akaniambia utaikosa mbingu na mimi naondoka ndani yako. Sasa kiondoka Roho Mtakatifu na maisha gani nakufa mimi. Yaani uhai nilionao ni huyo Roho. Sio kama una mikono hivi inafanya hivi kwa sababu ipo. Ni hilo Roho yuko ndani. Akiondoka tunakubadilisha jina, marehemu wewe. Roho ndio inaotia uhai. Sijui kama naongea na mtu. Mwili bila roho haufai kitu. Yohana 6:63. Bila Roho Mtakatifu hakuna uhai. Uhai wa kanisa ni huyo. Akanifundisha hivyo vitu. Nikamwambia nimesamehe. Kumbe mimi nimesamehe mdomoni. Na hakuna kitu kinauma kama maneno ya wapendwa. Uko wapi tena huko Roho Mtakatifu? Nikaona mahali nimekaa na kula. Na yeye akaja. Roho Mtakatifu akasema wewe umesamehe mdomoni, Kama hujasamehe, fanya kitu kwa ajili ya huyu jamaa. Mimi nimeagiza chipsi kavu na mishikaki miwili na soda Sprite. Roho Mtakatifu ananiambia fanya kitu kwa ajili yake. Akapita akaenda kukaa pembeni. Nikamwambia mchungaji, agiza mimi nitalipa. Bili nitapewa mimi. Sasa sijui kama alikuja na mpango wa kula chips kavu, kanikomesha. Kaagiza kuku nusu, chips mayai, alafu na wazia za mkola juu. Alafu anakula. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Anasema moyoni angejua. Huyo akiwa ndani roho atakufundisha tu. Sababu hata wewe hapo ulipo kusamehe huwezi. Na kusamehe ni vita ya imani. Vita yake iko wapi? Kwenye kusahau. Nimekusamehe lakini sitokusahau. Hujasamehe wewe. Nikamwambia asante bwana. Kamaliza kula pale, bwana mimi naenda kanzangu kanisani, tutakuwa pale ofisini. Akaniambia mpe na zawadi, nikampa 10,000. Roho akaniambia umeshinda mtihani, nitakuinua. Inawezekana ushuhuda unakuja kukusaidia. Hauwezi kusamehe. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, maana yeye ni msaidizi. Nilikuwa naomba na mama mmoja mbunge. Sasa nikisema mbunge hujui mbunge wa wapi. Alikorofishana na mume wake wakaachana miaka 4 si 6, kila mtu anakaa na chumba chake. Akawa na shida ya tumbo na miguu kuuma na macho kufifia. Ninasoma wana alifundisha, inasema Roho Mtakatifu na uponyaji wa nafsi iliyojeruhiwa. Roho Mtakatifu akaniambia, huyu wala sio wa kukemea, mwambie amsamehe mume wake. Ananiambia, mwanangu, nina miaka 30 kwenye wokovu. Wewe una miaka mingapi? Nikamwambia mimi mdogo sana. Hivyo unachokuambia unakielewa? Nikamwambia mimi sitaki kuelewa, ila utaelewa wewe baadaye kwamba umejifungia vitu vyako vingi. Na huo ugonjwa ulionao sio ugonjwa kwa maana ya ugonjwa. Umeshikilia watu kwenye moyo, Roho Mtakatifu akae huko ndani. Hata hiyo lugha unaonena unanena kwa kuigiza tu. Shambala kalanga, shambala kalanga, shambala kalanga, langa langa. Huwezi kunena roho kwa lugha, kunena kwa lugha huku una chuki na hasira ndani. Hamna. Sio Roho Mtakatifu. Kuna uzuri nyie, kuna uzuri. Kuna uzuri wa kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Nikamfundisha, tukaanza kuomba, akalipuka pepo. Bodyguard wake nikamwambia kaa mbali, hii sio shughuli ya serikali, ni shughuli ya serikali ya mbinguni, mambo ya roho. Na una pepo, kaa mbali. Hapo bosi mimi. Alafu nikamtuma kalete maji ninywe. Bodyguard wa mbunge, kalete maji. Alafu uliza hapo, sijavaa suti, nimevaa t-shirt chini na ndala. Yeye kaja na ligari lake V8. Allah, acha bwana wewe. Thamani tuliyopewa ni huyo Roho Mtakatifu. Manake thamani iliyopotea, Roho Mtakatifu akiwa ndani anarudisha thamani yako. Wewe unafikiri ungeniona miaka 10 nyuma ungenisikiliza wewe? Si unasikia tu tumetwanga, tumepikwa kwenye mapipa, tumechemshwa kama vile maji. Unasikia tu. Ungetuona tulikuwa tufai. Full time kichwani una jini, unatembea na jini kichwani. Nusu mtu nusu jini. Alafu walokole tulikuwa, mimi nilikuwa naingia kanisani naiba sadaka. Kiuchawi. Makanisa mengi nimeingia nimeiba. Mengine wanajiita majina makubwa makubwa. Tunapiga sana pesa. Wanasingizia wazee wa kanisa. Kumbe sisi tushapiga kazi. Tunaiba sadaka. Mapepo yanaingia mpaka ndani. Maajenti wanaingia mpaka ndani ya kanisa. Lakini kanisa ambalo Roho Mtakatifu ana nafasi kwanza, akikuhurumia uingie ili akuonyeshe show, utaingia. Kutoka utajua utatokaje. Unakuta moto unawaka moto. Nishafuatwa mimi na agent. Nahubiri kanisani, semi agent. Kanifuata, katokea sehemu fulani. Niseme mlima wa moto. Eti kasema kaambiwa na Mungu mimi ndio mume wake. Halafu sasa angalia kilichotokea. Akaja na gari ya agent, nikasema haleluya, hii gari ndio nitakuwa nahubiria injili.
Akaona anachelewa, akamwahi mchungaji. Mimi mume wangu mtarajiwa Samson. Kabla mimi sijasema yeye kashaenda. Naolewa mimi naoa. Roho akaniambia huko nakoenda mimi sipo. Huyo sio mke wangu, mke wako. Sasa mke wako wangu. Na maana wewe Roho Mtakatifu na mke wako. Ndio akaniambia akatae mke atakucheka. Atakupatia kibali. Nikajua kumbe kuna akili zetu. Simna wengine vijana mpo mwe, unaomba Mungu nipe namba 8. Akitembea kama twiga, ananyata nyata kama mwimbo anaimba tunyata nyata. Na wadada wa siku hizi sasa. Sasa huyo alikuja bana, kwanza nyusi katinda utafikiri chagio la mchele kama weipa za gari. Unajua wale watoto wanasesere wa zamani ukimfanya hivi analala, ukifanya hivi anaamka. Kaleta nyusi hivyo. Alafu mkapata huku blue huku nyeupe. Akasema toba ya Rabbi, Subhana wa Ta'ala, huyu mtu mjini. Naeleza kweli, kabana maziwa, wanabanaga maziwa hivi, yanainuka utafikiri vifaru vya bushi vimesimama hivi juu. Alafu mimi kusema kweli, unajua mimi ngoja niwaambie, mimi wanahubiri asilimia kubwa maisha yangu. Sikia nikwambie, watu wanataka wasikie mahubiri sawa, lakini wasikie na kile kilichokubadilisha wewe. Hatutaki kusikia mbwembwe, tusikie hicho, huyo Yesu kafanya nini kwako? Mimi nilikuwa namuomba Mungu, nataka mwanamke mrefu aliyejazia maji ya kunde. Nilikuwa namuomba Mungu hivyo. Ndio likaja hilo dubwasha limetengenezwa.
Limejazia.
Liko hivyo hivyo limejazia. Limetinda nyusi kama waipa za gari. Unajiuliza huyu ni mtu. Akiongea majidogo hivi, ile dawa mkipaka inakuwa na ndimu au nilipokuwa naingia kenge, huyu Roho Mtakatifu akaniambia sipo hapo. Nikarudi kwenye maombi kuomba. Nilipoomba nikaitwa na mchungaji, wewe una mchumba uniambie, alafu unataka kuharibu huduma. Nikasema mimi kaa ofisini nakuja. Kumbe dada alishafika pale, kachukua kafichwa kanisani, ndio anaenda kuitwa. Anaingia tu ndendende, macho na macho mimi na yeye. Ha, huyu sijamwambia hata siku moja nampenda. Ndio akasema mimi nampenda, nimetokea tu hivyo na nini, kila nikiomba namuona yeye. Maombi ya mlima wa moto unaniona mimi. Nikamwambia dada, umenikosea. Nikasogeza kiti. Sasa mimi mbogo ananijua. Na nisogeza kiti makusudi kabisa. Salala. Nitaka nimtibue kwenye uso mle mle kwenye mawaipa yake. Vayo. Mbogo akaniambia wewe inuka. Naondoka, nenda kamsubiri. Akaongea kwa akaniomba msamaha. Sijamuona mpaka leo. Sasa angalia Mungu aliyenipa yeye. Unajua Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Kanipa mwanamke akikaa Bwana asifiwe, akisimama haleluya.
Haya.
Kafupi kako humu. Ndio Mungu kanipa huyo. Ukikavalisha nguo nyekundu unaweza kusema kabanda ka M-Pesa kanatembea. Katoto kakihehe. Mpaka nilikuwa nafika mahali nakapimisha hivi, tunasimama hivi. Kana kenye kanaongea, Bwana asifiwe kaka Samson. Amina. Kumbe mimi napimisha angalau basi kafike hapo. Kako huku. Kwa kakivaa vile vya kupanda ndio kidogo alhamdulillah yako. Na kenyewe kumbe Mungu alishakasemesha kwa sababu nikaombaji. Nikakatokea Bwana. Nikasema haya, ngoja subiri niombe Mungu. Na mimi naenda kumtamkia mbele ya mchungaji. Sasa hivi jamani, ningeoa Shangedele. Niko huku. Nazunguka. Nimekaa Kenya na ubiri mwezi mzima. Hivi ningeletewa mtoto ana kichwa kama tikiti, mama yangu mama mchungaji. Alafu naambiwa mtoto huyu babu yake, babu yake babu, babu yake babu, babu yake babu ndio huyu. Kumbe Abdalla.
Yuko jirani.
Yuko jirani tu hapo. Kwenye baskeli alafu.
Yaani.
Tunatakiwa sana tumsikie Roho Mtakatifu. Kwa neema ya Mungu nikirudi nitafundisha hata namna ya kumsikia. Niombee tu. Kitu ambacho mimi Mungu amenifundisha, napenda mtu nimfundishe hicho akishike. Mabinti ambao mjaolewa, tulieni. Shetani anaweza kutengenezea mwanaume kituko. Anakuja kabisa na ananena kwa lugha na anasema na Bwana asifiwe. Kanisa limepigwa wapi? Limepigwa lilipomwacha Roho Mtakatifu. Macho ya rohoni likapoteza. Ndio maana vijana ambao watazama kwa Roho Mtakatifu, Mungu ataamua kutembea nao, wakafanya, Mungu akawatumia kwa ishara na muujiza, huwa wanabadilishwa majina, wanaitwa Freemason. Nawaambia kweli, narudia, vijana ambao au mtu ambaye Mungu akamridhia kutembea naye, akamtumia kwa ishara na maajabu, anabadilishwa jina, anaitwa Freemason.
Rudia hapo. Rudia.
Kwa nini tunamwona shetani ana nguvu sana kuliko Mungu? Upofu wa kiroho. Na hata sasa hivi ndio maana mimi nawaambia tusipende kuombewa ombewa na mtu usiyemjua. Sio kila anayelitaja jina la Yesu ana huyu roho. Halo?
Amen.
Lia sana kwa Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Na nyie mna bahati, mna baba ambaye ametoka kuchafu. Mimi sikufika level yake. Yaya alikuwa chifu. Ndio wao walikuwa machifu wa uchawi. Nyie mna bahati. Mnapewa mpaka siri katika ulimwengu ule. Sasa hivi hali ni mbaya. Ndio maana Yesu kwa kujua hili akasema itakuwa nyakati za mwisho, sio nitamimina, nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili. Maanake bila kipimo. Zamani ilikuwa ni kwa wafalme tu na mitume na manabii zamani. Sasa hivi hata mtoto mdogo anajazwa Roho Mtakatifu. Maanake ni nyakati za mwisho. Mtake sana Roho Mtakatifu. Wewe huwezi chochote bila huyo. Ndio maana akaitwa msaidizi. Anakaa ndani yetu. Atakuwa ndani yetu. Yaani Roho Mtakatifu hata ukifa, kaburi lako pale yupo analinda. Mauti ya mwenye haki ina thamani sana mbele za Mungu. Yaani laiti mngeelewa tunalindwa na nguvu za Mungu. Huyo Roho Mtakatifu huyo, msingeogopa wachawi masumbwe. Vimende tu hivi, vimende jike tena vimimbe, vina mimba, vimekimbiwa leba na wamkunga, hawana mpango wote wachawi. Naogopa mchawi eti anajitisha kisa na macho mekundu. Hata ya blue ya kwake. Ya roho. Ya roho. Nyie mnataka vitu vinavyoonekana viko kwenye uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa ngoja mimi niwape ushuhuda na wakati namalizia nikuache ukale pilau tukutane jioni. Nilipotaka kuoa niliinukiwa na wachungaji na wazee wa kanisa. Nataka kuoa, sina elimu. Mimi nimefukuzwa shule kwa kupiga walimu. Kwa mtutu nikafukuzwa. Kwa sijui please come go stand up hiyo sijui. Nachojua mwangaluka mayo de la gawiza ugonile hicho. Upeleke mwana wake. Hivyo. Wanaambia hana elimu ya majini tu, hajui chochote. Na elimu yenyewe sikuimaliza, ni Yesu akanitokea akanichukua. Wakanikomoa kwenye mahali. Roho akaniambia watakukomoa kwenye mahali ili kwamba huyu binti wanataka aolewe na mtu fulani. Na mimi nikakomaa kwenye maombi. Nikiomba Mungu ananionyesha huduma. Sijaimaliza Tanzania, nimezunguka sehemu nyingi sana. Zote Mungu ananisemesha. Akanipa hela yeye ya mahali. Mimi nimechangiwa mpaka na vibaka, wezi, majambazi mimi. Wewe mwana vipi leo tunaenda kuiba? Ukiiba mgao wako unatoa mgao wa mwamba na wa mwamba. Mwamba mwenyewe ndio mimi. Naona. Naeleza kweli. Roho Mtakatifu nyie mnamsikia tu. Anaweza kumkamata huyo huyo adui yako huyo. Huyo huyo adui yako. Akatamka baraka, sio laana. Kwani Biblia imeandikaje? Balaamu alikodiwa akawalaani Israeli. Roho Mtakatifu ndio alimkamata. Sauli alituma vikosi. Roho ndio alikamata.
Tuna kitu cha thamani hatujaelewa. Laiti kama kanisa lingeelewa kwamba Yesu alipoondoka ameliacha kanisa kwenye mikono salama, tusingecheza na wokovu. Lakini leo watu wanauzoea wokovu, wanafanya Yesu kama binamu, na Roho Mtakatifu anawaangalia tu hivi. Mnamkanyaga Roho Mtakatifu, anatoa machozi, sababu amekabidhiwa wewe ya kutengeneza ufike mbinguni. Ndio akasema nawaletea msaidizi mwingine. Maana kuna vitu hatuviwezi, yeye anatuwezesha. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana kuliko dhambi inayokusumbua wewe. Mungu anakupenda sana kuliko hiyo dhambi inayokusumbua. Na anasema na wewe kila wakati, lakini unashupaza shingo. Roho Mtakatifu mpaka akuache. Yaani amefanya kazi kubwa sana. Umefanya vitu, umetibua, umemkoroga. Kwa hiyo anasema mgate mnumbula. Yaani kule ndani kabisa kule umemtibua. Ndio anakuacha. Roho aondoke hivi hivi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nilimwambia mama yangu, pamoja unaishi kwenye nyumba ya kupanga, hatujajenga, tulinyang'anywa mali. Una huyo Yesu uliyetuombea tukaokoka sisi watoto wako, utaishi, atakutunza. Ukitaka sukari usiniambie mimi, mwambie mmeo Yesu mume wa jane, atakupa sukari. Alishajitosheleza kabisa. Ndio maana ukishuka pale chini amesema sitawaacha nyinyi yatima. Maana kanisa Yesu hakuliacha yatima. Hakutaka kanisa ambalo nyonge. Roho Mtakatifu anachokuja nacho, anakuja na nguvu. Na ile nguvu kazi yake kwanza kukupindua wewe uwe mtu mwingine. Mimi namaliza nasema hivi, kama kitu nataka ukipiganie, mtafute Roho Mtakatifu peke yake. Achana vitu vingine. Vyote unavyovitaka viko katika uwezo wake. Mimi sikuwahi kuwaza kupanda ndege. Nilikuwa napanda ungo tu na ndala na ruka hivyo. Lakini nimepanda ndege kwa sababu ya huyo Yesu. Thamani. Roho akiwa ndani anarejesha thamani yako.
Ndio.
Anarejesha thamani yako. Nisikilize, unaweza ukawa unaitwa na kila aina ya majina. Mimi nilikuwa ukikatiza tu Keko, ukisema Samson, yule mtoto mkorofi. Sasa hivi nikipita nasema mchungaji amepita. Mtu ambaye nilifanyiwa kikao mpaka na serikali ya mtaa kuhamishwa. Naitwa mpaka kwenye mabaraza hayo ya kata, naenda naongea. Alafu na pause wakisema, hebu mchungaji unasemaje? Nikiwatwanga na naweka na neno nasikia kama alivyosema mchungaji. Hivyo hivyo. Nini? Roho Mtakatifu atawapa cha kusema, atawafundisha, atawaongoza. Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Kanisa lisilo na Roho Mtakatifu limekufa. Ndio maana leo watu wanakimbilia mafanikio. Mafanikio, baraka anatoa huyo. Hakuna baraka. Ngoja nikwambie, baraka ya Mungu ipo katika vivi tunavyovifanya. Sio kwa sababu nahubiri ndio Mungu ananibariki, no. Baraka ipo katika utii. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Iko katika utii wa neno la Mungu. Utakapoisikia sauti ya Mungu, Bwana Mungu wako, na anachokuagiza leo, baraka zitakufuata. Huwa hatutafuti baraka, baraka zitatufuata sisi. Na anayetoa baraka ni nani? Huyo Roho Mtakatifu. Naomba usimame. Naomba usimame. Tutamshukuru Baba kwa dakika chache. Roho Mtakatifu, tumwambia Yesu asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Jioni tutakuwa na maombi fulani hivi, tutaomba maombi fulani jioni, na Roho Mtakatifu atatusaidia sana. Naomba nitolee hii. Unaweza ukasema mimi nataka nguvu ya Roho Mtakatifu, namtaka huyo Roho Mtakatifu. Unasema namtaka Roho Mtakatifu. Christmas hii, huyo ndio aliyemzaa Yesu, huyo ndio aliyetunga mimba ya Yesu, huyo ndio aliyemfufua Yesu. Nasema nataka na mimi hiyo nguvu. Madhabahu hii hapa iko wazi, unaweza ukaja tu wakati wimbo huu unaimba, wakati wimbo huu unaimba.
Njoo huku, ukifika hapa. Usione aibu, usione aibu, usione aibu. Yes, Lord, yes, Lord. Ribo shakataramas.
Wanadamu tumeumbwa ili tumtukuze Bwana.
Ndiyo Mtakatifu.
Wanadamu tumeumbwa ili tumtukuze Bwana.
Ribo shakatarabas.
Lugha zote, rangi zote,
Ripakosakata. Ndio shakaporia.
wainuka
Mbele zako Roho Mtakatifu.
zako Bwana, wanyenyekea na kukusifu.
Yes.
Lugha zote, rangi zote,
Anza kujenga kiu. Yanaangalia kiu ndani. Mwambie Roho, niko hapa, usinipite. Unaweza ukainua mikono yako juu, ukafunika macho. Roho Mtakatifu yeye anaangalia kiu, yeye anaangalia kiu. Ndipo Daudi akasema, nafsi yangu inakutamani kama ayala atavutavyo maji ya mto nyikani. Mwambie Roho.
Wainuka mbele zako Bwana, wanyenyekea na kukusifu.
Ndio.
Lugha zote, rangi zote, wainama wainuka mbele zako Bwana, wanyenyekea na kukusifu.
Ndio Roho Mtakatifu. Karabos. Anza kuongea, anza kuongea. Yeye anataka asikie sauti, anza kuongea. Wewe mwambie Roho Mtakatifu, nimekusikia. Nakutaka Roho.
Sifu Bwana, na makerubi wanaimba wanakusifu Bwana, maserafi, makerubi na wazee 24 waanguka mbele zako wakuabudu Mungu wetu. Maserafi, makerubi na wazee
Yes. Makerubi wazee 24 kule mbinguni, juu mbinguni.
waanguka mbele zako wakuabudu Mungu wetu.
Rikasanda.
Na mbinguni wanaimba wanakusifu Bwana, na mbinguni wanaimba wanakusifu Bwana. Maserafi, makerubi na wazee 24 waanguka mbele zako wakuabudu Mungu wetu.
Rikasanda la
Maserafi, makerubi na wazee 24 waanguka mbele zako wakuabudu.
Rapa. Rikasanda la Inua mikono juu. Rapakapasakata. Kama umejaza Roho Mtakatifu, unaona umefurika kweli kweli, anza kunena kwa lugha. Lakini kama unanena huku bado una hasira, huyo sio roho, lazima ukatae.
Hebu niombe mtu asitoke nje. Mtu mashemasi mkae mlangoni, asitoke mtu nje. Wakati wa maombi usitoke nje,
Haleluya, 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 haleluya,
na walioko nje waingie ndani.
haleluya, haleluya, haleluya.
Ndiyo Roho Mtakatifu, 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 ndiyo Roho Mtakatifu. Inaona mafuriko yanakuja, inaona mafuriko yanakuja, inaona mafuriko yanakuja, inaona mafuriko yanakuja. Ndio, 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 ndio. Baba wagarikishe Baba, Baba wagarikishe Baba, Baba wagarikishe Baba, Baba wagarikishe.
Asante Roho Mtakatifu.
Karapasakarabados.
Mtakatifu. Tunaita nguvu sasa ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Inarudisha heshima yako.
Heshima yako Roho.
Inarudisha thamani yako.
Ndio,
Inarudisha heshima yako. Inarudisha thamani yako. Ile hali yako ya kukataliwa, hiyo hali inaondoka sasa. Kudharauliwa, hiyo hali iliyopo, uchumi wako sasa umefunguliwa, huduma yako imeshikiliwa, sasa inarudishwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa. Ona Roho Mtakatifu ameshuka. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo.
Ninaona wengine wanalia machozi. Roho Mtakatifu, angalia machozi haya. Wanakulilia wewe Roho, wanakulilia wewe Roho, wanakulilia wewe Roho. Hawezi bila wewe Baba. Ndio, ndio, ndio. Baba, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Baba, kule nyuma, inua sauti yako, inua sauti yako, inua.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Hivyo vikwazo vyote,
Anapoingia anang'oa vikwazo, anapoingia anaondoa, anaondoa magonjwa, anapoingia anang'oa kwa jina la Yesu.
Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, vifungo vya uchumi, vifungo vya afya, vifungo vya maisha, roho ya kukataliwa inaachia. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia.
Mziki unyamaze kwanza.
Roho Mtakatifu anapenya, nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia. Inua mikono yako juu, inua tu, inua tu. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Shukuru Mungu. Naona malango yako yamefungwa, naona milango kubwa imefunguka. Shukuru Mungu. Kila mmoja kanisa lote, kila mmoja paza sauti yako, kila mmoja paza sauti yako, kila mmoja mshukuru Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa. Roho Mtakatifu anaona mpaka ndani yako. Roho Mtakatifu anaona mpaka nyumbani. Roho Mtakatifu anaona kazi. Roho Mtakatifu anaona, anapenya.
Naliruhusu nguvu yako, naliruhusu nguvu yako, naliruhusu nguvu yako, ndio, ndio, ndio. Kila uzito, kila kikwazo, Roho Mtakatifu ondoa, Roho Mtakatifu ondoa, ndio, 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 ndio. Ninaliruhusu nguvu, naliruhusu nguvu, ndio, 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 ndio. Ishekelele, pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, ile roho aliyekuzaa Yesu, kitu kipya kizaliwe ndani yako sasa, kizaliwe, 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 ndio, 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 kizaliwe.
Vifungo
Kila kikwazo, kila mlima na mlima, ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ingilia kati Roho Mtakatifu, ingilia kati Roho Mtakatifu. Baba, wajaze, wajaze. Jamani, ombeni. Roho Mtakatifu anasema waniite, waambie waniite. Ita Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Fire! Endelea kuomba, naiona neema ya Bwana. Iko shaka karaba, iko shaka, usiondoke, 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 ukiinua mkono. Iko shanda la bakari. Ndio, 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 Roho Mtakatifu asante. Kwa nguvu zako. Haleluya, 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 haleluya.
Asante Yesu. Watu wanarejeshewa nguvu ya kuamini, watu wanarejeshewa nguvu ya kuamini na kiu ya maombi, nguvu ya imani, nguvu ya imani. Roho Mtakatifu rejesha nguvu ya kuamini. Roho Mtakatifu rejesha kiu ya maombi. Roho Mtakatifu rejesha, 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 rejesha nguvu ya kuamini.
Naruhusu upako Naruhusu upako. Wote waliokufa ndani, wote waliolala ndani, Roho Mtakatifu, wewe ndiye malaika wa vile vyote umeshuhudia. Unaona mafuta ile leo aliyekuwa juu ya wana wa Asafu, ile leo Roho Mtakatifu wa thamani. Ruhusu tena mafuta, ndio ruhusu tena mafuta, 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 upako, upako rapa shaka kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Fanya urejesho, fanya urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho na ushindi kwa jina la Yesu Mwokozi.
Riko shaka rebo shaka riko shaka korobasha rebo shaka la
Asante Roho Mtakatifu.
Nisikilize, Roho Mtakatifu anasema waambie waniite wanitake mimi. Alafu kuna mtu kila ukiomba unaona kama unaletewa ubao wa dhambi hivi ndamberesha, alafu mawazo yanaanza kuama. Roho Mtakatifu ndio ananiambia hicho kitu. Adui anacheza na fikra zako. Wewe Mungu alishakusamehe. Otherwise labda kama hujatubia hiyo dhambi, lakini kama umeitubia, Mungu Roho Mtakatifu anaiondoa kabisa na kuhukumu hiyo dhambi. Shetani ni mjanja, anainua vitu kwenye fikra ili kukutoa, kwa sababu anajua unaenda kupokea cha thamani, thamani yako inarejeshwa. Sasa hicho kitu usikubaliane nacho, alafu usisubiri kuwekewa mkono, ita. Mimi nilikuwa namuita, namuomba peke yangu, namuita akanijaa, akanifurikisha, na bado sijajaa kufurika, nataka kujaa kufurika. Inua mikono juu kanisa, inua mikono juu kanisa lote, sema: Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho wa neema, nimeinua mikono ishara ya kusalenda mbele zako.
Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho nimeinua ishara ya kusalenda mbele zako.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote.
Wewe ni mwenye nguvu mchana wa leo, ninakutaka Roho
Mchana wa leo ninakutaka Roho Mtakatifu, ninakutaka Roho Mtakatifu, ninakutaka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninajiweka wakfu, ninajiweka wakfu, nimefungua moyo, nimefungua kwa upya, ingia ndani yangu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, Mtakatifu. Come on,
Tutakasika pokosi, tutamuita mara tatu.
come on.
Kuna mtu utasikia kinywa kinataka kama kusema maneno, usizuie, usizuie. Kuna wengine watasikia kama moto unatembea. Kuna wengine ndugu zenu walioko nyumbani, Roho Mtakatifu ataenda kuwagusa kuwaponya. Kuna wengine mtaitwa kazini. Kuna wengine mnatafuta mitaji ya biashara, Bwana atawapa. Kuna wengine mnatafuta mashamba, Bwana atawapa. Huyu Roho Mtakatifu akitoka, akishuka, akikaa ndani yako, omba lolote. Tutamuita mara tatu, nafsi yayo inasikia. Sema Ee Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Rabu, Ee Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo, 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 njoo. Hapa kuna endelea, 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 endelea. Shaka
Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ujio wako kwa watu wako. Pokea kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea.
Pokea kwa jina la Yesu. Endelea tu kujiachilia kwa Bwana. Endelea tu kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu kwa kukujaza. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea, endelea. Roho Mtakatifu yupo. Yupo. Yupo.
Asante
Ramakotarabakoshata.
Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Remamabosekatarabakosheteria.
Asante
Pokea, pokea, pokea.
Asante, asante Roho Mtakatifu.
Pokea.
Asante Roho Mtakatifu.
Pokea.
Asante Roho Mtakatifu.
Pokea.
Asante Roho Mtakatifu.
Wako Mtakatifu. Asante kwa kurudisha thamani ya mtu huyu iliyopotea katika familia yake, iliyopotea katika kazi yake, iliyopotea katika huduma yake, iliyopotea katika uchumi wake, iliyopotea katika kazi zake. Yesu, asante. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Na sasa e Bwana, tunajiweka wakfu kwako, tunakiri kubadilika, badiliko la ndani, badiliko la nje, badiliko la Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana, wewe unalipenda kanisa, wewe unalipenda kanisa, wewe unalipenda kanisa. Na sasa tunautazamia utukufu wako umefika, umefika ule utukufu uliosema, utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu. Ramabosakata ramakoria mababosa ratorebokorianda rimababosikata ramosakarababosa ramakoterebosaka ulisema rabakosata rina rabababosa rakorianda rabasatoria. Utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Ramababosa karababosa. Asante Mungu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sitakuwa vile tena.